Si msiba na hivi vilio na majonzi si kwamba kuna mtu ameondoka, bali ni vilio vya kutaka eneo la mazishi. Hii ni vuta ni kuvute katika maeneo ya Mgaule Chanika jijini Dar es Salaam, baina ya wananchi na mmiliki wa eneo, na wote hatima yao ipo mikononi mwa serikali, wakiomba pengine iingilie kati kujua nini kinachotakiwa kuendelea. Wananchi wakitaka eneo hili kwa ajili ya kuendelea na mazishi, huku tayari kukiwa na makaburi, lakini mmiliki akizuia ya kwamba shughuli za mazishi zisiendelee kwa sababu ni eneo lake halali na tayari ameshaliuza kwa baadhi ya watu na nyumba zimejengwa, licha ya kwamba kuna alama za X ama ondoa zikiwa zimewekwa. Mimi naitwa Mikanda Batungane kwa ripoti zaidi.
Huyu mama mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa simtaki katika mtango huu wa Kinyamwezi.
Kwa kuwa huyu mama kashinda haki, kashinda kesi yake na vielelezo vyote anavyo, apewe haki yake.
Kwamba mkurugenzi, nakuomba niache eka 2 kwa ajili ya mazishi huku chini, huku bondeni huku, mimi ndo niishi huku.
Hili eneo ni eneo la serikali. Hii ni block N kitalu namba 443. Hapa tulipo ni eneo la kuzikia, lakini kuna mama mmoja ambaye anaitwa Mama Isaya anatusumbua sana. Kila tukitaka kuzika ni mgogoro, anasema hili eneo ni la kwake na alifanya kesi akashinda na nini, lakini kwa utaratibu hata ile kesi tulivyoiona, hata hukumu inasema alipwe fidia, sio atoe eneo. Lakini ameuza hili eneo, kama unavyoona nyumba zimejaa na anazuia watu wasizikwe. Na kuna eneo kule chini ambalo wamezikwa watu waliohamishwa Kipawa, Kigiragira na Magomeni. Kote amefukua mili, mifupa anaenda kutupa dampo. Yote tumeyapeleka kwenye malalamiko kwa viongozi, tumewaeleza mambo yote, lakini hakuna hatua inayochukuliwa dhidi yake.
Huyu mama alimevamia ile eneo, lakini sisi kwa wastani tulikuwa tumepakana naye. Mimi shamba langu la juu, yeye shamba lake hili la chini, lakini sio yule mama. Kuna yule mzee ambaye aliosajiliwa hapa kuchukua eneo lake, tumekwenda naye mpaka makao makuu kule, amechukua hela yake, lakini mama ile eneo amevamia tu, sio eneo lake sahihi. Sisi tulimuomba Rais Mheshimiwa ndugu Samia Suluhu Hassan atusaidie kwa hili tatizo. Tutaenda kuzika wapi? Sisi hatuna desturi ya kwenda kuchoma moto, sisi tunazika. Na kama kuzika tunazikia hapa, hakuna sehemu nyingine. Sisi tuliomba rais tu atusaidie kwa hili.
Ni muhanga niliotoka Kipawa, nimeletwa na serikali eneo hili ili niweze kuishi maeneo haya, nipishe mradi wa uwanja wa ndege. Ila kwa masikitiko makubwa, toka tumekuja mji huu hatujawahi kuwa na amani. Tumepewa hili eneo kwa ajili ya matumizi ya mazishi, lakini Elizabeth Mwakapangala anasema eneo hili ni la kwake, anasema eneo hili ni la kwake. Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie mimi, naomba unisaidie mimi mama, mama, naomba unisaidie. Nitazikwa wapi mimi? Nitazikwa wapi mimi? Angalia makaburi haya. Elizabeth Mwakapangala anasema eneo lake hili, amelitoa wapi? Amelitoa wapi ile eneo yeye? Kwa nini anatutesa? Kwa nini anatutesa sisi? Tumechoka. Tunamwomba Rais atusaidie. Mama Samia, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke mama, tusaidie sisi.
Ni muhanga kutoka Kipawa tuliopisha upanuzi wa uwanja wa ndege. Tumeletwa huku sisi tuna masikitiko makubwa sana kwa kweli. Mama Samia, tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan utusaidie. Tulipofika huku tulikabidhiwa eneo la kuzikiwa ni kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi eneo limechukuliwa, maiti zetu zinafukuliwa, zinaenda kutupa dampo. Kwa maana hiyo tunaomba Rais utusaidie kwa hili, kwa kweli tunapata uchungu, tunaumia kwa kweli, tuna masikitiko makubwa sana. Tumekwenda kwa mkuu wa mkoa hatuna msaada.
Eneo hili ni special kwa ajili ya makaburi, na hata kwenye ramani inaonekana ni makaburi, lakini yeye anachukua eneo hili anauza, anakata vipande vipande, na nyumba zote zinazojengwa mnaziona hizo nyumba zote zimejengwa, kuna makaburi chini yake. Kwa huyu mama sisi hatumtaki. Viongozi wangu wa kiserikali wa ngazi za juu, tunaombeni mlione hili na mtusaidie hili. Huyu mama anauza maeneo na amekuwa anatapeli watu. Huyu mama mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa simtaki katika mtango huu wa Kinyamwezi, aondoke. Na binafsi tu niseme kwamba mama huyu ni tapeli na ameuzia watu viwanja. Aliouzia watu viwanja amewatapeli na yeye ni tapeli. Hivyo ngazi za juu tunaomba zitusaidie kusikia kilio cha wananchi hao wa Kinyamwezi.
Kwa jina naitwa Kasim Ramadhani Mfinanga, ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa Kinyamwezi. Ndugu mtangazaji, Mimi niliingia madarakani 2019 na ukomo wangu iliishia mwaka 2024 mwezi wa 10. Huyu mama kipindi naingia madarakani alikuwa ameshavamia ili eneo, akawa amejenga nyumba yake moja na alikuwa amewauzia watu watatu tu kwenye ili eneo kwa wakati huo. Lakini kipindi ambacho mimi niko madarakani pia nilikuta miili hapa ya wale watu waliohamishwa kutoka Kipawa, Kigilagila kwa ajili ya kupisha ule upanuzi wa uwanja wa ndege. Lakini ndani ya uongozi wangu pia kuna baadhi ya miili niliipokea mimi kwenye uongozi wangu. Nilikuwa nawasiliana na katibu wa maafa ya wilaya ndugu Msuya, anatupigia simu, tunakuja tunashiriki wote kwa kuzika ile miili ambayo ilikuwa inatoka Bombomu huko inakuja inahamishwa hapa.
Nilikuwa na kesi mahakamani, nilishtaki manispaa, TAA pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Nimesimama nao mahakamani, ilikuwa 2020, hatimaye hukumu yangu ilitoka tarehe 20 mwezi wa 10 2022. Kwa kweli nilivyokuja hapa nikaanza kuendeleza maeneo yangu kwa sababu mahakama ilikuwa imenikabidhi. Sasa ninashangaa sana kwamba imetokea tena mwenyekiti aliyopita anaitwa Mfinanga, Kasimu Mfinanga. Alikuwepo kwenye ushahidi upande wa serikali, lakini serikali upande wa serikali wakashindwa, wakanipa ushindi mimi. Ninashangaa sana kwamba ni muhusika mkubwa wa kuja kufanya vurugu kwenye eneo langu, wakati yeye angekuwa ni shahidi mkubwa sana kwa watu wengine na kuwapa maelekezo. Nashangaa sana kwamba yeye amekuwa ni mvamizi namba moja kwenye maeneo yangu na kuleta watu wengine. Hatimaye yeye ametoka madarakani, bado anashirikiana na mwenyekiti aliyopo wa Kinyamwezi kuja bado kufanya fujo katika maeneo yangu. Wakishirikiana pamoja wanakuja kunifanyia fujo kwenye makaburi ambayo ni eneo ambayo nimeshinda mimi, la kwangu mimi, na wanakuja kufanyia vikao kwenye eneo langu mimi nililoshinda mimi. Sasa sijui ni kwa nini wamefanya vitu kama hivyo. Alafu pia wamefanya ujinga mwingine kwamba nyumba za watu wameweka X bomoa, kitu ambacho ni kosa kwa sababu hawa watu wenye nyumba hawajapewa dokumenti ya aina yote ya mahakama. Sasa ninashangaa sana kwamba mimi nina hukumu ya mahakama ambayo hukumu imenipa uhalali wa kumiliki eneo hili. Sasa ninashangaa watu wengine wanakuja wanasema kwamba ni eneo lao la makaburi la kuzika. Kwa kweli hiki kitu nashindwa kuelewa. Babangu mimi ni binadamu. Nilienda kwa mkurugenzi kabla sijafungua kesi. Nilienda kumuomba mkurugenzi kwamba mkurugenzi, nakuomba niache eka 2 kwa ajili ya mazishi huku chini huku bondeni huku, mimi ndo niishi huku.
Ni mwenyekiti huyu aliyeingia sasa hivi baada ya Mfinanga kumalizika muda wake, huu mgogoro ndio umeanza kuzuka tena upya. Yeye ndo anang'ang'ania kuzika na hata hivyo kuharibu majumba ya watu. Amekuja kupiga maeksi kama mnavyoona maeksi ya majumba, na bila kutoa taarifa wala hana ushahidi. Maana ulipeleka notice kwa mtu kwamba eneo hili ni la kwetu Kinyamwezi, kwa hivyo watu muhame, hiyo hakuna. Hakuna barua, hakuna karatasi ya aina yoyote iliyokuja.